Wasomi na mimi ni wakili msomi. CCM oye! Tena hii sio ya kujifananisha kama ile ya kusema unajua mdogo wangu Dulu. Mimi ni wakili msomi kama wao. Tena nimewazidi kidogo kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu wa mawakili wasomi. CCM oye! Kwa hiyo asitokee mtu akajigamba huko yeye wakili msomi kasoma sana sijui kafanya nini. Na wewe Mbeya mjini mbunge wako huo unaoitwa mkataba, yanayoitwa makubaliano, hata mimi nimesoma. Miaka 100 haiko kokote kwenye ule mkataba ama makubaliano. Ule mkataba hauna bei ya mauzo. Utasemaje bandari imeuzwa wakati husemi imeuzwa shilingi ngapi? Hakuna kitu kinauzwa bila bei, labda kama kimetolewa bure. CCM oye! Kwa hiyo wasiwadanganye mbunge wenu, mwakilishi wenu ambaye nyinyi mmempa kazi ya kuwawakilisha, naye ni wakili msomi, alikuwa mwalimu wa mawakili wasomi, na hata leo hii siasa ikiisha naweza kwenda kufundisha, kwa sababu vyeti ninavyo. Nyie si mnajua mimi naitwa daktari? Sasa mimi ni daktari wa sheria. Sio hospitali, sio Panado. Ni daktari wa sheria. Kwa hiyo wana Mbeya mjini msiwe na wasiwasi. Bandari iko salama, nchi yetu iko salama. Wanaosema nchi imeuzwa waambie tutaenda wapi baada ya hayo mauzo? Maana nao wako hapa hapa, afu anasema nchi imeuzwa. Sasa we nyumba ikiuzwa unakaa, kwa sababu yule mnunuzi si anataka nyumba. Sasa nchi yetu imeuzwa alafu tuko hapa hapa kweli jamani? Mawakili wasomi, hatutaki kuvunja sheria. CCM oye! Kwa hiyo tutaishia hapo kwa leo, lakini mwana Mbeya mjini, wewe kaa mkao wa kula. Tuko vizuri, tumejipanga kwa kazi na kazi tutaifanya.
Wana Mbeya, Wanaisanga, kuna fununu fununu nasikia watu wa vyama vingine wanakuja kuwalaghai, wanakuja kuwarubuni. Msikubali, msije mkakosea kama mlivyokosea mkakosa maendeleo kwa siku zote hizo. Watu wanakuja kuambia koma masera, koma makamanda, baba yangu, mama yangu, kijana, kweli wewe ni msera? Unakubali kauli hizo? Masera, kwa kweli hizo kauli wanakuwa wanatukana pasipo wao kujua. Mbeya oye!